Kweli nyumba ya mtu inakuwa rafu hivi? Kweli kabisa, mtu ananunua vitu afu vinakaa rafu hivi. Zama.
Eh. Samahani kurudi.
Ndio nini hivi?
Nito hii
Mtu ananunua vitu kwa gharama, anapambana, vitu unakuja mnaweka uvuruvuru hivi. Eh?
hamna, imeanguka bahati mbaya.
Sebuleni huko kama disco. Hayo mambo gani? Mwanamke wa mtu unatakiwa uwe msafi, uwe unatunza mazingira. Haya, unakuja unaweka vitu kama hivi. Haya, kaingia mgeni hapa. Mgeni kaingia, anakuja kuona vitu kama hivi inakuwaje? Mbona tunaoa wanawake kama mapembe? Na leo kwa sababu nimeshinda nyumbani. Inaonekana nikienda kazini ndo mambo yanakuwa kama hivi. Inaonekana mnaangalia sufuria huko. Angalia feni zilivyokuwa chafu. Mwanamke unashinda nyumbani kutwa nzima, hauna kazi yote ya kufanya. Unapika, unafikaje unashindwa kupanda na ndoo hapo?
Sasa mimi kule nafika.
Wewe unashindwa kupanda na ndoo hapo. Unashindwa kuweka kindoo, unashindwa kuchukua kiti pale ukaja kwa simama hapo ukafuta buibui.
Basi bora huko kufanya yote.
Una.
Mimi nishie ndo nipate.
Sio bora nipo wewe unajua mimi nilivyoitafuta hiyo hela huko kazini. Wewe unashindwa kufuta tu. Mimi nimenunua hii. Wewe unashindwa kuifuta tu. Buibui kuifuta tu unashindwa. Unataka tu nani yote. Mbona hatuendi kusaidiana kutafuta 100 200 mpaka ije kufikia 40,000 50,000 ya kununua hizi feni?
Majukumu mengi, niko peke yangu, ila mume wangu usijali, nitayafanya yote.
Sio nisijali. Hii ni nyumba, sio hekalu. Inatakiwa nyumba ijaliwe. Mtu unaijali nyumba, unasafisha nyumba, na hapa unaweza kukuta siku umekaa mtu mdomo wazi unashangaa kimjusi kakudondokea, nyumba ikiwa chafu. Mende kakudondokea. Kunguni mara wanaanza kuingia. Mambo yenyewe kama haya, unafikia kunguni anashindwa kuishi kwenye feni kama hii. Feni chafu hivi.
Anakaja kuwa anakaja kunguni.
Tatizo lako nakwambia unataka kubishana na mimi wakati naona feni chafu ina mavumbi, mafua, mwisho wa siku corona itakuja, tunakufa. Nani anapata hasara?
Basi nimekuelewa.
Nakuja kukwambia unaona mimi kama nini, unakuja kuniambia kama nini? Mimi kama mchochezi. Wakati nakwambia corona itatuacha hapo. Buibui utasababisha mbu wanatung'ata tunakufa na malaria. Mwanamke unaishi kizamani, unakuwa mwanamke sio mwanamke wa kisasa, anatakiwa aangalie nyumba. Kwanza nyumba ukiingia inakuwa ya baridi, kwamba imepigwa deki vizuri, imesafishwa buibui, ime safi, nyumba nzuri, inapendeza. Nyumba una ndio maana nyumba umeona siku hizi nimegundua hii nyumba ina joto sana. Kwa sababu ya nini? Chafu. Chafu. Pazia umeacha wazi.
Sasa mimi mwenyewe kutwa nzima nashinda peke yangu, lakini nitayaweza yote kuhusu.
Nilikuwa sijaona pazia kumbe ziko wazi. Naongea hapo unaweza kukuta kuna mtu kumbe kanirekodi video nje, kanituma mtandaoni.
Sasa si mchana jamani, hewa haitoke na kuingia ndani. Tutakaa muda wote tumeiziba pazia kweli? Hewa safi tunapataje?
Nyumba yangu nimeamua labda kukaa bila nguo. Kumbe mtu yuko pale ananichungulia akanipiga picha. Sija trend mtandaoni. Wewe umeacha pazia wazi.
Kwa dirisha gani hilo mtu akakuona?
Sija trend. Tatizo lako mbishi, unashindwa kufanya kitu nikikwambia. Mbishi pale mtu anione, mimi mbona naona yule sikuku yule.
Yeye kuku anakuona.
Kuku asinione mimi kwa nini? Mbona nimefanya hivi anakimbia? Haya, huyu macho ya kuku, macho ya binadamu. Ukijumlisha na macho ya kamera. Bahati mbaya nilikuwa napunga upepo hapa, mtu kanichukua video. Sija trend mtandaoni. Unaachaje pazia hivi? Feni za nini? Feni za kazi gani? Sasa kama unataka upepo siwasha feni. Feni ya kazi gani?
Basi nishafunga.
Mtu anatafuta hela ya pazia. Ah, basi tutoe pazia. Pazia hazifai kukaa, tutoe.
Tunatoaje pazia sasa?
Sasa kama pazia hazifuniki dirisha za nini?
Mchana tunafungua kwa sababu hewa itoke na kuingia.
Hewa ya nini tumenunua feni? Sasa mbona unasema kwamba feni ulikuwa unasema joto?
Tukiwa tunatumia feni tupu, hatupati hewa ya nje, sio sawa. Lazima tupate fresh air ya nje.
Unaingiza mbu na vumbi.
Basi nitakuwa sifungui.
Sio utakuwa ufungui.
Kama haiwezekani, tutoe hizi pazia, niziweke pazia zangu kwenye begi.
Basi hatufungui.
Kwa sababu hizi pazia nimenunua kwa gharama. Unajua bei ya pazia hizi? Hizi pazia nimenunua kwa gharama. Sawa, wewe unakuja unavyoziweka wazi dirisha. Na mimi ninaweza nikajiachia nikawa wazi, mtu akaja akanichukua video dirishani. Uone kama nimezua taharuki. Unaweza kukuta naongea majirani kumbe wananiangalia, wanatuchungulia.
Hata wasipokuona wanakusikia sauti, maanake ushakuzoea saizi gubu. Kitu si kitu nasema, kitu si kitu.
Mimi nina gubu.
Hapana, umeniambia niambie basi kitu mara moja na kuelewa.
Mara moja leo kwa sababu nimeshinda nyumbani.
Umalizi. Umalizi.
Inaonekana nikiwaga kazini vumbi linaingia, mbu wanaingia, humu ndani ya kukosi corona humu ndani, chura unaweza kukuta humu ndani wapo. Angalia remote. Nilikuwa sijaona. Remote. Hii remote. Remote inakaa hapa. Inasubiria nini remote hapa? Idondoke ivunjike remote yangu.
Nimekaa hapa naangalia TV. Wakati naingia ndani ndio ilibidi nimeweka hapa, nimeingia zangu ndani. Tatizo liko wapi? Kama tatizo haya sawa basi niirudishe huko.
Unashindwa kuitunza, unashindwa kuitunza, unashindwa kuitunza.
Nishairudisha.
Sio
Kuiweka hapa sio kama sijaitunza, si hapo tu kwenye kiti.
haya hapa ikidondoka kwenye tailizi hujavunja remote.
Inadondokaje? Niko peke yangu na mimi nimehifadhi hapa.
So umefungua madirisha, upepo ukipiga remote haidondoki.
Haiwezi kudondoka.
Wewe unabishana na mimi, mimi nimenunua remote, najua remote na remote siku hizi zimepanda bei. Huwezi ukaja ukaiweka remote juu hapa hivi imekaa tu hivi from nowhere. Remote inakuwa imetelekezwa. Wewe unafikiria remote kitu kidogo? Watu wengine wanahangaika wanaenda kununua remote za mtumba. Mimi remote nimekuja na TV yangu. Umeona? Pale kwa Lampard Electronic nimechukua ile remote ile na TV yake kwamba vile vitu ni original, sababu Lampard anauza vitu original, kaniuzia remote na TV jumla na huu muziki vyote Hisense. Wewe unataka kuifanya ile remote idondoke hapa, ivunjike, nianze nikachukue remote za Kichina, si remote za nini? Kila siku hapa tuanze kubadilisha vibonyezeo. Remote yangu original ipo hivyo.
Nimekuelewa.
Sio, umenielewa? Unanielewaje? Unanielewa? Unanielewa? Angalia funguo unaacha mlangoni. Funguo ile inakaa mlangoni pale.
Ukiweka sehemu nyingine tofauti tutapata tabu kuitafuta. Alafu utaanza kusema hapa siku mbili nzima tutakuwa tunashindwa kutoka tusipokuona huo ufunguo.
Sio pale tabu kuitafuta. Mwizi anakuibia pale, alafu anakufungia kwa nje. Mwizi anaweza kukuibia na kukufungia kwa nje pale. Na humfanyi chochote. Kwa sababu anakuibia na kufungia kwa nje alafu anakimbia. Wewe unaweza kumkimbiza kwa kufungia kwa nje? Mali zangu ziko hatarini sana. Mungu nisaidie tu nilindie mali zangu.
Yaani mtu karudi baada ya kupumzika anaanza kusema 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 mpaka mtu unachoka, hutamani hata ashinde nyumbani.